فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, nini hukumu ya mtoto wa kike aliyeposwa lakini wazazi kukataa na mtoto wa kike kuchukua hatua ya kujiozesha mwenyewe mahakamani baada ya baba yake kuitwa na kukataa kuhudhuria mahakamani? Je, ndoa hiyo imesahi? Na nini hukumu ya baba mtu kwa mtoto wake ambaye baada ya ndoa aliamua hata kumfukuza asifike kabisa nyumbani kwake? Jawabu imekuja katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba amesema Mtume wa Allah, rehma za Allah na amani zimshukie, idha atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu, atakapokujieni yule ambaye mnaridhia khulqa yake, yani tabia yake na dini yake, basi muozesheni. Illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, msipofanya patakuwa na mtihani katika ardhi na uharibifu mkubwa. Katika hadithi nyingine Bibi Aisha ameipokea kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, ayyuma imra'atin nakahat bighairi idhni waliyiha fanikahuha batilun fanikahuha batil fanikahuha batil, mwanamke yote atakayejiozesha bila idhni ya wali wake, basi ndoa yake ni batil, ndoa yake ni batil, ndoa yake ni batil. Fa in dakhala biha falaha almahru bima istahalla min farjiha, ikiwa ataingia naye ndani, basi mwanamke huyo atastahiki mahari kutokana na kwamba yeye kisha mgusa. Fa in ishtajaru fasultanu waliyu man la waliya lahu, na ikiwa watakhtilafiana, yani baina ya wali na yule ambaye yeye ndio wali wa ndoa yake, wakawa hawakuwafikiana katika kumwozesha, basi as-sultanu, yani hakim, mtawala wa Kiislamu ndio atakayekuwa wali wa yule ambaye hana wali, kwa maana yule ambaye wali wake hataki kumwozesha na hapana sababu, anayo haki ya kwenda kupeleka mashtaka mahakamani, kwa sababu mtawala amewachia makadhi wa mahakama za kisheria kwamba ndio wawaozeshe wale ambao hawana mawali. Kwa hiyo hadithi zinaashiria kwamba mwanamke lazima apate idhni ya wali wake, na ndio kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, akikujieni ambaye mnamridhia hulka yake na dini yake muozesheni, kwa maana nyinyi mawali muozesheni. Na hii hadithi ya Bibi Aisha inasema kwamba mwanamke atakayejiozesha bila idhni ya wali wake ndoa yake ni batil. Kwa ajili hiyo hapana budi pawe pana idhni ya wali katika ndoa, kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, la nikaha illa biwaliyin wa sadaqin wa bayina. Katika hadithi nyingine, hakuna ndoa itakayosihi bila ya kuwepo wali na mahari na mashahidi. Kwa hiyo wali ni sharti katika kusihi ndoa, na inapotokezea khilafu baina ya wali na yule maulia wake, yani mwanamke ambaye yeye ni wali wa kumwozesha, ikawa yeye anataka kuolewa lakini wali wake kamkatalia, basi katika hali kama hii yule binti anayo haki ya kupeleka kadhia yake mahakamani, na ikiwa hapana sababu ya yeye kukataliwa na wali wake kuolewa, basi kufanya hivyo si aibu, hiyo ni haki yake kama wanavyosema wenye ilmu. Na ndoa ikipitishwa katika mahakama katika hali kama hiyo itakuwa ni sahihi, hapana shaka. Lakini pamoja na hayo ni vyema tukatanabahisha kwamba Mara nyingi wale ambao wanaozeshwa mahakamani, si wote, lakini mara nyingi tunaona kwamba wanaozeshwa mahakamani wamekataliwa na mawalii wao kuozeshwa hao ambao wamewaposa kwa sababu kuna mambo ambayo yamewafanya wasiwakubalie. Kwa mfano, yawezekana kwamba huyo ambaye akaja kuposa si mwenye dini wala si mwenye hulka na tabia nzuri. Kwa hivyo wali anayo haki ya kumkatalia, kama alivyoamuru yeye sallallahu alaihi wasallam kwamba akikujieni yule ambaye mnamridhia hulka yake na dini yake. Sasa anaweza kutokezea mtu ambaye hayana dini, kwa maana sio mustaqim, sio mcha Mungu, mtu mwenye maasi anajulikana, au ni katika mafasik, lakini kwa vile kamkhadaa mtoto wa kike, basi imekuwa kavutika naye, yote hayo kasahau, katanguliza mbele hisia zake za moyo bila kujali kujitupa katika pahala ambapo sio laiki yake. Sasa wali kayaona na kakataa, na pengine anajua kwamba mahakama, yani hata kama atakwenda haitomsikiliza, itamsikiliza mtoto mwanamke. Kwa hivyo akaamua sende mahakamani. Mahakama ikatoa uamuzi kuozeshwa huyo binti. Basi hatima ya ndoa kama hizi mara nyingi zinavunjika, nyingine hazichukui hata muda, na yule mtoto wa kike anaweza kuteswa na huyo mwanamume aliyomuoa, kwa sababu tokea awali yeye alikuwa si mwenye tabia nzuri wala si mtu wa dini. Kwa hivyo hatojali kabisa kwamba huyu mwanamke amejitolea hata kuhasimiana na mzazi wake na familia yake kutaka olewe na yeyote, hayo hatayajali, atayasahau kabisa, kwa sababu tokea mwanzo si mtu mzuri, na kwa hivyo atamtesa huyu mtoto wa kike, hatimaye atamtupilia mbali akatafute mwingine baada ya kusha kumharibia maisha yake. Kwa hivyo lazima utanabahi ndugu zetu wa kike kwamba wali amewekwa kwa ajili ya kuwalinda wao wasije wakakutwa na madhara, na kwa ajili ya maslahi yao, kwa sababu mwanamke kama tulivyowahi kusema katika vipindi vya nyuma kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa zaidi hisia za moyo kuliko hata akili inaweza kufikiria na kupima mambo kwa makini. Yani amezidiwa katika hilo na mwanamme. Mwanamme anayangalia mambo yote na kuyapima yani kwa makini kuliko mwanamke. Mwanamke anaathirika zaidi na hisia za moyo. Kwa hivyo akipata mtu laghai akamkhadaa na akamdanganya, anaweza kudanganyika haraka sana, akasahau yani hata maadili, akataka lazima ajifunganishe na mtu ambaye sio laiki yake, na hatima yake anadhurika yeye mwenyewe. Sasa wali kawekwa kwa ajili ya kumlinda mwanamke, kwa sababu yote anayajua na anaweza kuyapima kwa makini kabisa, na kwa hiyo anamwepusha binti yake au yule ambaye yeye ni wali wake kufungamana na wanaume waliokuwa si wenye dini, la waliokuwa si wenye tabia nzuri, na waliokuwa si waadilifu, na ambao kabisa hawawezi kuchukua jukumu la kuendesha nyumba na kuwahifadhi wake zao. Kwa hiyo hili vile vile lazima lizingatiwe, na ndugu zetu hawa wanawake lazima wahakikishe kwamba mtu ambaye anakuja kuwaposa ikiwa hakutimiza masharti, basi wahakikishe kwamba watakwenda kupata madhara na maafa ambayo hawakuyatarajia au kabisa hawakuwa wakiyatazamia. Walikuwa wanatazamia wapate maisha mazuri na wakae na waume zao maisha ya kudumu yenye mapenzi, yenye kukirimiana na kuheshimiana. Yote hayo yatapotelea mbali baada ya kuwabainikia ubaya wa hao waliokuja kutaka kuwaoa. Kwa hiyo ndugu zetu walizingatie hilo, na kwamba kuwekwa wali ni kwa ajili ya maslahi yao. Hata hivyo, ikiwa itatokezea wali kweli hana sababu ya kukataa, pengine ana tamaa, anataka kumwozesha binti yake mtu mwenye mali, ingawa binti yake hakumridhia, hakumpenda, Na kamwacha mwingine mwenye dini, mwenye hulka nzuri, lakini tu kwa sababu hana mali nyingi. Kwa hivyo zikiwa sababu kama hizi ambazo si za msingi, naam, mwanamke anayo haki kupeleka kadhia yake mahakamani, na bila shaka akiozeshwa ndoa yake inasihi hata ikiwa ikaozeshwa na kadhi bila ya idhni ya wali. Wallahu aalam.